Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa First TV. Kipindi ni Maisha ya Mifumbo. Leo katika kipindi hiki pendwa nakuletea mkasa wa kweli uliotokea katika manispaa ya Shinyanga hapa hapa nchini Tanzania. Ninachokusihi msikilizaji, nisikilize mwanzo mpaka mwisho ili ustaajabu kama si kushangaa. Nakuletea mkasa huu ni mimi Lama Finya Simbila ambaye nimeuandaa mimi mwenyewe na ni mkasa wa kweli kabisa. Mkasa huu wa bwana harusi aliyetiwa gerezani na mke wake ulimtokea mwanaume aitwaye Shabani. Mwanaume huyu anaishi mjini Shinyanga. Shabani ni mfanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama mjasiriamali. Bwana Shabani ana mke na watoto wawili, wote wa kiume. Bwana Shabani amejenga nyumba yake ya kawaida mjini Shinyanga. Mke wa Bwana Shabani anaitwa Zulfa. Ndoa yake na Bi Zulfa ina miaka 8 tu. Bwana Shabani asili yake ni kule Kigoma, yani ni Muha. Na mkewe Bi Zulfa ni mwenye asili ya mkoa wa Singida, yani Nyiramba. Shabani na mkewe walionana hapo Shinyanga, kisha wakapendana na mwishowe wakaamua kuoana. Wazazi wa Zulfa wanaishi Shinyanga. Kwa hiyo Zulfa amezaliwa hapo Shinyanga na amekulia hapo Shinyanga na amesomea pia hapo Shinyanga. Kwa upande wa Bwana Shabani, yeye alihamia hapo Shinyanga akitokea kwao huko Kigoma ambako ndiko amezaliwa. Baada ya kufunga ndoa, maisha yao yakaanza vizuri kama ilivyo kawaida, yanaanza kwa amani tele. Mara wakapata mtoto wa kwanza aliyeitwa Haruna. Baada ya miaka 2 wakapata mtoto wa mwingine wa kiume aliyeitwa Salum. Baada ya mtoto huyo wa pili kuzaliwa, hapo ndipo matatizo katika ndoa yao yakaanza. Visa na vitimbwi, hasa kwa Zulfa mke wa Bwana Shabani, vilianza. Kelele zikawa nyingi ndani ya nyumba. Zulfa ni mwanamke mkorofi sana. Alikuwa ameficha makucha yake kama ilivyo kwa wanawake wengi. Mwanzo wa ndoa huficha makucha na kisha huyatoa na kujifanya, kwanza hujifanya wema sana. Ila muda unapozidi kwenda ndipo yatoa makucha na kuzijua tabia zao halisi. Siku moja Bwana Shabani alirudi nyumbani kwake akamkuta mke wake amenuna. Alijaribu kumuuliza, nini tatizo mke wangu? Ila mwanamke hakusema. Ndipo Bwana Shabani alipotumia busara na akajishusha, kisha akambembeleza mke wake ili amweleze. Ndipo mke wake akamkumbushia jambo lililopita miaka 2 nyuma. Jambo lenyewe eti mumewe alishawahi kumwahidi atamnunulia hereni za silver. Basi siku hiyo ndio likaja kichwani, kisha akaamua kununa. Wanawake wengine wana vituko bwana. Baada ya kusikia kwamba sababu ni hiyo, Bwana Shabani akamuomba radhi mke wake na kumwahidi kumletea baada ya siku 3. Baada ya kusikia hivyo kidogo ya Zulfa akalegea, akaacha kununa. Kweli baada ya siku 3 kama alivyoahidi, Bwana Shabani akanunua hizo hereni kisha akamletea mke wake. Siku hiyo Bwana Shabani alifika akiwa na furaha, akijua kwamba anakwenda kumfurahisha mke wake, kwani ametimiza ahadi. Alipofika nyumbani akamkabidhi mke wake hizo hereni. Mke wake alizipokea kisha akaanza kuziangalia. Baada ya kuziangalia kisha akamtazama mume wake, alafu akasema, hereni gani hizi umeniletea? Yaani zirudishe, Uniletee hereni zingine. Aliongea hivyo huku akionekana kuzidharau hizo hereni. Bwana Shabani aliposikia hivyo akashtuka kidogo. Hereni alizomletea ndizo alizomwelekeza. Sasa imekuwaje anazikataa? Ilibidi Bwana Shabani amshauri kitu mke wake. Akamwambia, sasa inabidi kesho twende wote kwa Sonala, maana nakumbuka hizi ndio ulinielekeza, na pia wote pale ofisi ya Sonala wamesema hizi ndio nzuri na ziko chati. Mwanamke kwa hasira tena akasema, sasa unanibishia mimi, si ndio ninavaa, ndio mvaaji, sizitaki. Zulfa aliongea kwa hasira. Ilibidi Bwana Shabani akubali yaishe na akakubali kuzirudisha hizo hereni. Kesho yake Bwana Shabani akaenda kwa Sonala akabadilisha hizo hereni akachukua zingine. Alirudi nyumbani ili amkabidhi mke wake. Mke wake alipoziona hizo hereni akazikataa tena. Basi ilibidi kesho yake waende wote, ndipo Zulfa akachagua anazopenda. Mpenzi msikilizaji, cha ajabu sasa, Zulfa akachagua zile hereni ambazo alizikataa mwanzoni. Kitendo hicho kilimfedhehesha sana Shabani, ingawa hakusema kitu. Baada ya wiki moja, Zulfa akazua kituko kingine. Siku hiyo Bwana Shabani alijikamua, akaamua anunue kuku ili wafurahi na mke wake. Alichukua kuku wake akaja naye nyumbani. Alipofika nyumbani, alikuwa amebeba kuku wake akiamini mke wake atafurahi. Mke alipoiona hiyo kuku akaongea maneno ya kejeli. Naona hela zimekuwasha. Umeona leo kuna sikukuu hadi ulete kuku. Juzi nimekuomba pesa nimtumie mama, ukasema huna. Leo unapata ya kununua kuku. Zulfa aliongea hivyo huku amesimama ameshika kiuno. Bwana Shabani alimtazama mkewe kisha akaingia ndani. Alifika akajilaza chali kitandani, akaanza kuwaza kuhusu kauli ya mke wake. Basi siku zilivyokuwa zinaenda ndio hali inazidi kuwa mbaya katika ndoa yao. Sio siri, Zulfa alikosa kabisa utii kwa mume wake. Ilifikia hata suala la unyumba likawa ni la taabu kwa Bwana Shabani. Mpenzi msikilizaji, hakuna jambo linalomtia unyonge mwanaume katika ndoa kama kunyimwa unyumba na mkewe. Kuna watu walishawahi kuchukua maamuzi magumu sana kwa sababu ya kunyimwa unyumba. Wapo waliowaua wake zao na pia wapo waliojiua wenyewe. Mwanamke, fanya mambo yote, usimpige fimbo ya kumnyima unyumba mume wako. Jambo hilo ndio shina kuu la ndoa. Mwanamke, hakuna kingine cha zaidi ulichofuata hapo. Na nikupe siri, hata chanzo cha mwanaume kutoka nje ya ndoa ni hilo jambo. Likipungua ndani, basi anaanza kulitafuta nje. Basi Zulfa akawa na vikwazo vingi katika unyumba. Hapo ndipo Bwana Shabani uvumilivu ukamshinda, akaona sasa bora atafute super sub, yani mchezaji wa akiba. Bwana Shabani akajaribu kuwashirikisha wazazi wa Zulfa kuhusu tabia ya Zulfa, ila haikumsaidia kitu. Zulfa aliendelea na tabia yake hiyo, tena ndio kama alizidisha, kwani ilifikia kipindi anatoka nyumbani asubuhi bila kuaga na anarudi usiku. Bwana Shabani akiuliza, Zulfa ndio anakuwa mkali. Mwanamke akawa haambiliki, anafanya anavyotaka. Bwana Shabani akaamua kuomba ushauri kuhusu jambo hilo.
Wapo walioshauri ampe talaka, ila wapo waliomshauri aoe mke mwingine ili wawe wawili, maana Zulfa akipata mpinzani akili itamuijia, maana wanasema dawa ya mke ni mke. Bwana Shabani akaamua kufuata ushauri wa kuoa mke mwingine, kwani hakuwa tayari kumwacha Zulfa. Mpenzi msikilizaji, unajua haya mambo ya ndoa yanahitaji umpate mtu ambaye nyota zenu zinakubaliana. Na watu wengi wanakosea sana kwenye upande wa nyota yako na ya mwenzi wako. Kuna nyota huwa haziendani, ndio maana kuna watu wanaoana afu inakuwa ni vita ndani ya nyumba badala ya amani. Ilibidi Bwana Majidi afate ushauri wa Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, ndio akatafuta mwanamke ambaye nyota zao zinaendana. Na wewe msikilizaji, ukitaka kujua juu ya hilo na jambo la nyota na mwenza, mfuatilie Sheikh Ali Abdallah Kambangwa hapa First TV TZ katika kipindi chake cha Tunu ya Ajabu na Nyota Zetu, au wasiliana naye kwa namba hizo hapo zinazopita. Hebu msikilize kidogo jinsi anavyoshauri mambo ya ndoa, alafu tuendelee na mkasa wetu.
Endapo mwanaume akiwa ana nyota ya punda na mwanamke ana nyota ya mzani, hawa watu vipi wanaweza wakawa katika mahusiano?
Ndio. Nyota zina mahusiano na nyota zina ikhtilafu, zina uadui, kwa sababu anasiri ziko nne. Anasiri, nyota zimeingia kwenye anasiri nne. Nikisema anasiri ni ule mgawanyiko. Kuna nyota za udongo, kuna nyota ya maji, kuna nyota ya upepo na nyota ya nini? Kuna nyota ya udongo, kuna nyota ya maji, kuna nyota ya upepo na nyota ya moto. Sasa moto na upepo huwa vinapatana. Mtu mwenye nyota ya upepo na nyota ya mtu mwenye nyota ya upepo na nyota ya moto, hawa watu huwa wanaweza wakapatana. Lakini mtu mwenye nyota ya moto na nyota ya maji, hawa watu huwa hawawezi kukaa pamoja, lazima mmoja atamzimisha mwingine. Kwa hiyo kama ulivyotoa mfano, mwenye nyota ya hamal ya punda ni nyota ya moto, na mtu mwenye nyota ya mizani ni nyota ya upepo. Hawa watu wanaweza wakapatana hata katika ndoa, lakini mwanamke atakuwa na ushawishi mkubwa kuliko mwanamume, kwa sababu yeye ni upepo, mwanamume ni moto. Upepo ukivuma, moto unawaka zaidi. Kwa hiyo mwanamke atakuwa na ushawishi mkubwa kwa mwanamume.
Bwana Shabani akatafuta mwanamke, akampata mwanamke aitwaye Sada. Akafanya taratibu zote kama vile kuposa, kisha akatoa mahari. Bwana Shabani alifanya yote hayo kwa siri bila mke wake kufahamu. Ila duniani hakuna siri. Zulfa akapata fununu kwamba mume wake anataka kuoa mke wa pili. Alichofanya Zulfa hakuwa na papara, bali alitulia. Akawa anamwangalia tu mume wake anachotaka kufanya. Sio kwamba Bwana Shabani alitaka kuoa kwa siri, la hasha, bali alitaka afanye kwanza taratibu zote kwa amani ndipo amweleze mke wake, kwani alijua akimshirikisha jambo hili kabla ingekuwa balaa kwa jinsi anavyomjua mke wake alivyomtata. Wakati Bwana Shabani akidhani kwamba mke wake hajui, kumbe kuna watu friji hazigandishi. Walishatoa habari siku nyingi kwa Zulfa. Zulfa akawa anajua kila kitu, naye akajikausha ili amuone mume wake anachotaka kufanya, ila moyoni aliumia sana Zulfa. Siku mbili kabla ya siku yenyewe ya ndoa, ndipo Bwana Shabani akamkalisha kitako mke wake ili ampe hiyo taarifa. Akitumia busara sana, Bwana Shabani akamweleza mke wake juu ya suala hilo. Zulfa alichofanya, kabla hajasema chochote, alimtazama mume wake Kwa dakika nzima bila kupepesa macho wala kusema kitu. Wakati huo Bwana Shabani yuko kimya anasubiri jibu la mke wake.